Kuaminika kwamba kuna ministry fulani umeanza.
Yeah, tumefanya ministry dance which has been kind of neglected kidogo, unajua.
Ehe. Ehe.
Wanaona tu hao ni vijana.
Hiyo ni kweli.
Lakini kuna huduma ndani yao, unajua.
Ehe.
They have a passion, they have a calling for dance.
Yeah. Yeah.
That's why when I've been doing dance songs before, like 40 40, Sari Sari.
Songs that have dancers.
Yeah.
Uh-huh.
Lazima kwa dance kubwa by the grace of God.
Mm.
But now we decided to do another song after a long time, eh? Kama miaka 2 hivi, we decided to do Pakacha.
Mm. Mm.
Which now Pakacha is going to another level in the street.
Yes. Yeah.
So tuna, if you see most of the guys hapa hawajafika 18, unajua.
Wase wa young, eh?
Kama huyu unaona huyu hata tumetupigia madhaki tumuulize ruhusa. Akuje, unajua.
Oh, yeah, kuja simame hapa na
Wazia madhaki akiwa home at least aone.
eh.
Yeah, huyu anakuanga Buraka kwa wapi?
Ambia mami sasa.
Kuja.
Kuna wawili hapa.
Huyu sasa ako, I think ako 9.
Wa I yeah.
Huyu ako 9. Sasa ni vijana wadogo na wako na passion ya kudance because sasa umejionea vile unasikia kama ushaema na unachiki kijana mdogo.
Eh. Ah, bado wanaenda.
Anachangamka sana. So it's something that we have for the young guys and tuseme tu kids most of the time, because package is, praising the Lord with a song is different, and magnifying his name with thanksgiving is what we are doing.
For the young people, yeah. Mm. Yeah.
So what we've been doing all along is taking, unajua dancers ni wakali kudance, but unapata wana mentorship.
Mm-hmm. Yeah.
So if I decide to invite Krowbar and Krowbar comes and tell them this is how you can make money out of it, there's something they don't know, but they have the talent.
Mm.
Time management, unaelewa? So unaweza pata huyu aliitwa show 9, lakini juu bado ana mentorship, anakuja saa 8.
Yeah. Yeah.
Anapata watu washaenda. Sasa mbona hakuitwa tena?
Na anashindwa mbona ameachwa. Yes.
Sasa anakuwa anajiuliza maswali, so ana give up at the end, unapata ana venture to something else. So hiyo mentorship imekuwa ikilack.
Wow.
So nikasema I've been doing this, but what else can I do in it as a ministry? So tukafungua club inaitwa Club Connect. So Club Connect ni all about dance. So watu watakaa wapige tizi, but sasa utapata mtu kama wewe tumekuinvite, utaongea nao.
Mm-hmm. Wow.
They'll get another different aspect of dance apart from tizi kusweat.
Mm. Yeah.
So kuna ile inaingia pia hapa.
Nikawa una balance kiasi, eh?
Yeah, because unajua pia parents wengine they don't believe that dance can pay.
Mm.
Unajua unasikia sasa hii kushinda ukidance dance. So if, even at a point, this is an opportunity for them. If they're seen on TV, the parents are encouraged. That's why I appreciate Krowbar when he said, kuja nao ina noma.
Mm-hmm.
The parents at home are like, okay, ukweli utatokea.
Wewe utaonekana.
Wametoka church mapema, wamekuwa hapo from 9.
Wow.
Sasa wamefurahi, at least unaona there's something. Because the passion is there, the calling is there, but they need more of that.
Wow.
Platforms, that's what we're doing right now. Yeah.
Wow, DK, I'm so impressed. I'm so proud of you because enyewe kulikuwa na hiyo gap, eh?
I bless the Lord.
Kulikuwa na hiyo gap na unapata kama kuna gap, the enemy will take advantage of it, eh?
Yeah, because you see, like, big of the, let's say, unapata show ni kubwa ya gospel, but they decide to work with secular dancers.
Secular dancers.
Why? Because kuna hiyo unasikia, hata ukisikia unasikia ni ukweli, unasema so wafikangi on time, wakuangi committed.
Si wa disciplined, in other words.
Yeah. So unasikia hapo ina come in mentorship. Because now akipo hiyo platform hata na hao secular dancers, kunaona hapa kuna potential.
Mm.
But unasikia watapata hiyo opportunity because ya hiyo mentorship hakuna. Yeah. So they need to have discipline in it.
Hiyo ni poa.
So lazima kuenda a wing.
So hawa wenye unaona saa hii wametoka wapi? Are you open to anyone who wants to come?
Hawa sasa sasa hata tunafanya tour.
Wana join aje?
So ukitaka kujoin kuna Facebook. Unaingia tu, no, hiyo sasa utaingia All Star Icons.
Kuna Facebook. Club Connect, eh? All Star Icons.
So once you send a message there utapewa details, because that's ufanya tizi like daily basis, like 8 to 5.
Wow. Wow.
Unaona, so wamejicommit.
Kama mtu ako chuo, mtu anadu? Juu kaa uko 13.
Sasa hiyo itabidi au kuja saa tu hawa.
Oh, so
Lakini sasa kama wewe ukakuja kila siku na kuja saa tu bado wanakuwa juu yako.
oh. Wow.
Yeah.
Uh-huh.
Sasa juu mention All Stars, wako wapi wasa All Stars, eh?
So
Ndio watu wajue the
hao wote ni All Stars. Unachiki kuna wengine wamekuja sasa kumotivate huko kando.
Oh,
Hawa ni wengine kama tumewaona hapa.
Yeah, but now there is the, hao ni walimu sasa.
Hawa ndio walimu.
Sasa hapa kuna principal na director.
Uh-huh.
Who at least maybe sasa I'm confused juu kumemea nywele, ananga nywele.
Mhm.
Sasa anaitwa Koldio. Salimia watu bana.
Sasa naitwa Koldi na mimi ni brother wangu, so I help them in ministry na pia kuadvise stories ya word.
Poa. Uh-huh. Wow. Wow. Mm-hmm.
Yeah, na pia mtu wangu baba ametutoa mbali, Krowbar, thanks for the support na platform pia, na God azidi kuwa bless, mu encourage madansa wengine ka sisi.
Wazi. Wow. Mm-hmm. Wow.
Yeah.
You know the thing is, hatuwezi ignore our dancers. Na wana represent a small proportion of what is actually out there. Our kids may just end up dancing, eh?
Ai, washaanza.
Whether we like it or not.
Si unaonanga saa hii wakidance.
Yes.
So kama if you're watching us from home and you're thinking, ah, ni watoi tu wana, kama wewe ni mzazi, please connect na wasee, because they may end up, your kids may end up wanting to dance and you want them to dance place iko structured, place iko na order, place unajua, place unajua God, place unajua my kids will still go to school.
Place inajua God.
Because a parent's number one concern is your fees, my friend. Eh? Sio funny kwamba unarudi ama unakuwa discontinued or something. So what you guys are offering is a structured setting. Ama?
This is the Icon School. Last time I was here, I remember niliambia hata baba, Mr.
Yeah. Eh.
Krowbar, our father, and this guy, I thank you for the support. I told guys that we are working on the Icon Dance Project. This is the Icon Dance Project.
Wow.
This is the Icon School.
Yes.
God ametubariki, and each and every day it's amazing because we're getting recruitment almost every Saturday.
Yes.
New members come in, and it's structured in that from anything you want to learn, from dancehall, from ballet, from hip hop, any genre, welcome.
You're teaching it.
You're taught, and you're taught about the basics of life, the way you handle your finances, the way you handle your the code of ethics, the code of ethics.
Personal life, kila kitu. Yeah.
Unafunza mtu vile anajibeba huko nje, pia akuwe na heshima yake, ndio watu wakimwangalia hivi wanaona this is someone to be emulated in the society. That's what we do, and everyone is welcomed.
Wow, haki tumeshukuru sana.
Yeah.
Nyinyi ni barua za kusomwa, si ndio? So if your letters, so that's the Bible says that, eh?
Yeah.
We are all letters to be read, epistles to be read. So I'm so glad DK Kenya unafanya. I respect anyone who takes time to mentor the young people, because if we lose this generation, we are in a lot of trouble.
Ni noma. Sasa unapata huku kuna watu wakora kora wengi na ni hiyo young age because wame lack place ya kufeel at home.
Sana sana. Na ni wengi, si ndio?
Sana. Yeah.
Ni wengi. Sasa mko kawa ngapi?
Saizi tumeregister 68 dancers.
And growing.
And growing. Na kuna wale kama hawako registered, they come once.
Wow.
Mike, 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 Mike. Sorry.
Kuna wale come once in a while, we welcome them.
Yeah.
Kuna wale, but wale tuko nao, we are sure of the number ni 68.
Wow.
Wow.
Yeah.
Sawa sawa. Sisi tumeshukuru sana. DK, any final words?
Nashukuru. I think sasa
Kabla tusonge hawa asinikanyage.
Ukituambia about the new song.
itabidi before waende wakufundishe hiyo.
Kwanza DK na utuambie about the new song before we play it, eh? What you're talking about, nini stuff.
Sasa unajua Paka Chapati from being a dance is just a praise song because you know we give thanks in praise.
Yeah. Okay.
And hii song ni praise. Ukinotice hata all the song content yake yote ni praise because unajua kama David alikuwa na dance nguo zinaanguka. Hakuna mtu nishaona hata wig ikianguka. Sio inamaanisha bado sijasema ni yako.
Mbona unaongea juu ya wig? Mbona unaongea juu ya wig?
Sijasema ni yako. Lakini
Tujomse.
mbona Krowbar unacheka hivyo? Kwani kuna ukweli?
Hapana, nimeona kitu fani hapa chini nikasema
Eh? Eh? Ongeeni tu mbaya.
Unajua naweza haribu style tena sasa.
Eh, tu mbaya.
Pole pole. Hiyo ni Krowbar. So kuna hiyo level tunataka tuingie na dance.
yes.
Yeah.
Because kuna vile unaweza praise.
Wow.
Kwanza yani ufeel kwa at home. Unajua kuna ile watu ulia tu kwa ile worship unajua. Lakini hii praise watu ignore sana. Unapata msee anasema na heshima zangu siwezi dance mwingine unajua. Hiyo ndio sasa tunataka tukate.
To break your
Wow. Wow.
Hiyo sasa tunasema ni udini tunakata tuirudishe laini unajua.
mentality. Yeah.
For God anything.
Anything.
Yeah.
Hata nikwambia kitu, mwenda Zumba Thursdays lakini nimehepa for a while. Katikati ya hiyo mix ya Zumba kwanga na hiyo ngoma yako, mubambika.
Sasa tunataka leo wewe na Krowbar tupige challenge. Tucheki sasa nani yako fiti hiyo pakacha. Unajua tujue nani yako fast.
Ah, huyu umemshinda mara ngapi?
Buda.
Nige challenge ingine.
Unanitishia wewe?
So Krowbar unadai yako nje mbaya.
No.